Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Labda utukumbushe wakati unagombea jimbo la Ukonga mwaka 2015, wananchi wa Ukonga uliwaahidi nini ambacho kikawafanya wakukubalie, na sasa hivi umejiuzuru kutoka Chadema na umejiunga na CCM na umepitishwa katika jimbo hilo hilo, unataka kuahidi nini ili tena wakuchague?
Kwanza watu wa Ukonga wana furaha sana kwa sababu mimi ndio walinichagua.
Anataka kujua tofauti ambayo itakuwepo.
Sikiliza, itakuwa ni tofauti kubwa kwa sababu moja ni kwamba niliwaahidi, sisi hatukukubaliana kwamba mimi nikiwa mbunge wa Ukonga nitakuwa napata maagizo ya chama, mimi naacha kuwasikiliza kero zao. Hiyo tukubaliana. Wao walitaka niwe mbunge wa Ukonga niondoe kero za Ukonga. Jambo ambalo nimefika mahali nikaona ninakwazika. Kwa mimi nimeamua kuhama Chadema, kutafuta mahali ambapo nitakuwa huru zaidi kusimamia, kujadili, kusemea na kupata ushirikiano wa serikali kuondoa kero zao. Jambo la pili, yako mambo nimefanya mimi kupitia mfuko wa jimbo, yako mambo ambayo nimefanya kwa msaada wa serikali kuu, yako mambo ambayo nimefanya mkuu wa wilaya kwa kumuomba mimi mwenyewe na wa mawaziri, yako mambo tumewaahidi. Sasa baada ya kuhama, na bahati nzuri niwashukuru sana Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Dar es Salaam na Ilala na kamati kuu imeniteua jana kuwa mgombea. Nikishinda Ukonga, maana yake ni kwamba sasa hii habari ya kukwamishwa kwa sababu kuna hisia na element za kisiasa, mimi sababu ni kada wa Chama cha Mapinduzi, nitakuwa mbunge wa CCM, nitakuwa na uhuru kwenda kwa mkuu wa mkoa bila kuhojiwa, kwenda kwa mkuu wa wilaya, kwenda kwa waziri mwenye dhamana, kwenda kwa rais. Kwa hiyo watarajie mabadiliko makubwa sana na spidi ya maendeleo itakuwa ni kubwa zaidi ya kuondoa kero zao.
Sawa. Sawa. Umesema moja kati ya sababu ambazo zimekufanya uondoke Chadema ni kwamba ndani ya Chadema kuna ukandamizaji wa demokrasia, lakini kuna ubabe mwingi sana na hata kuna mambo ambayo hayakukufurahisha wewe kuweko ndani ya Chadema. Lakini pia unachukua uamuzi wa kujiunga na CCM ambayo pia inaendesha serikali ambayo imekuwa ikilalamikiwa zaidi katika swala zima la ukandamizaji wa demokrasia. Ukiangalia katika kipindi cha miaka 3 iliyopita tumeshuhudia changamoto nyingi. Hata wewe ukiwa Chadema kwa kipindi hicho mmezuiliwa kushiriki mikutano ya kisiasa. Viongozi wengi wa vyama vya upinzani wamekamatwa na kufunguliwa kesi mbalimbali za uchochezi, lakini hata kuna matukio mengi ya ukatili na matukio ya kupigwa risasi kwa wanasiasa akiwemo Tundu Lissu. Pia wewe ukiwa ni Chadema kwa kipindi hicho, unawezaje kwenda katika chama hicho wakati unatoka katika chama ambacho pia unaona sababu zinataka kufanana?
Kwanza tukubaliane kwamba hata wenzetu walioendelea kumekuwa na fujo sana hata kwenye majimbo. Hiyo mwanzoni mimi sikuelewa, lakini baadaye nikaelewa kwa nini Mheshimiwa Magufuli alisema uchaguzi umeisha. Kwa nchi wenzetu walioendelea, uchaguzi ukiisha, siasa inahamia bungeni. Wabunge wanasema kwa niaba ya wananchi, wanajenga hoja kinzani katika bunge. Huko mtaani kila jimbo lina mbunge, kila kata ina diwani, kila mtaa una mwenyekiti wa mtaa. Huyu aliyepewa dhamana afanye kazi, halafu ahukumiwe kwa kutoperform, kwa kupata fursa. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo hii habari ya kama kuna demokrasia hivi kwa mfano mimi Kinondoni nilikuwepo kwenye ule uchaguzi, kwenye kampeni mimi nilikuwepo. Watu wanapelekwa, wanakamatwa kwa matendo yao. Huwezi kuwa unaita mkutano wa hadhara. Hii nchi ina sheria. Sheria inazuia mambo wa kadha wa kadha yasifanyike. Sasa kama na mimi sikuunga mkono mambo yale.
Kama ulikuwa manake lakini ulikuwa unashiriki.
Nilisema sikuunga, na mimi sina kesi. Mimi nimekuwa na kesi kwa maneno fulani. Yaani hata kama ukiwa Chadema, ukiwa CCM, ukiwa huna chama, ukiwa Mkristo, ukiwa Muislamu, ukiwa mpagani, kama unaenda kinyume na taratibu utakamatwa tu. Ndio sheria zipo. Hizi sheria haziangalia habari ya chama. Kwa hiyo wapinzani wamekuwa wanafanya makosa mengi hadharani na wanasingizia habari ya demokrasia. Kwanza demokrasia ni nini? Kwa sababu hivyo Tanzania wanataka kila mtu atembee kutwa nzima anatukana au anataka maendeleo. Kwa sababu uchaguzi umeshaisha.